Karibuni mabibi na mabwana, na napenda kuwakaribisha tena katika chaneli hii yenye kuwakumbusha ndugu zangu wanafunzi ili kuweza kujifunza mawili matatu ili uweze kufanya vizuri katika mitihani yako. Kama bado hauja subscribe, naomba subscribe, bonyeza kwa kengele hapo ili uweze kupata notifications kwa zile video mpya ambazo nitaendelea kuziweka. Lakini leo tuangalie kanuni au mbinu za kusoma na kufaulu mitihani yako. Hii inawahusu wanafunzi wote tu kwa ujumla. Katika hizi kanuni au mbinu, kila kitu huwa kuna mbinu za kupita ili kuweza kufikia mafanikio ambayo wewe unahitaji. Lakini leo tuangalie mbinu hizi 10 ambazo ukizishika imara zitakusaidia kwa namna moja au nyingine ili kuweza kufaulu mitihani yako. Mbinu ya kwanza tunasema mipango. Weka malengo maalum ya kusoma kila siku na itimize. Hapa ninamaanisha kwamba mipango yako ni nini ndani ya siku yenye masaa 24. Ukiwa kama mwanafunzi, jiulize mipango yako ni nini ndani ya siku yenye masaa 24. Kuanzia asubuhi mpaka saa 8 utakuwa darasani. Tutayatoa masaa 8. Baada ya hapo una masaa karibia 10 na kitu. Jiulize, mipango yako ni nini kwa siku hiyo katika kusoma kwako? Je, umejiwekea malengo gani kwa siku hiyo katika kusoma? Aidha, umetaka usome masomo gani kwa siku hiyo? Utakapojua kwamba unahitaji kuwa na malengo, basi utakuwa umeshagundua mbinu mojawapo ya wewe kuweza kusoma na kufaulu mitihani yako. Mbinu ya pili, ratiba. Weka ratiba ya kila somo na ifuate. Hakuna kitu kizuri duniani kama kuheshimu ratiba au muda kwa maana nyingine, kwa sababu muda huwa haurudi nyuma, ukishakwenda umekwenda. Hivyo ukiwa kama mwanafunzi na unahitaji kufika malengo mbalimbali katika maisha yako, kitu cha kwanza ni kuzingatia muda. Jali muda na weka ratiba. Ratiba yako iheshimu kama unavyoheshimu ratiba zako za chakula pale unapoenda kula. Unaacha kila kitu na kunawa mikono na kumkumbuka Mungu wako kwa chakula alichokupa. Basi ratiba hiyo ya kusoma iwe kama ratiba yako unavyojiwekea kwenye ratiba yako ya chakula. Hivyo basi huwezi kufanikiwa pasipokuwa na ratiba. Ratiba ndio itakayokuongoza wewe unatakiwa usome nini kwa siku hiyo husika na topic utakazokuwa umezichagua wewe ndani ya hiyo somo husika. Mbinu ya tatu, ni lazima akili yako ituni kwamba una mitihani kila siku. Hivyo jiandae kwa mitihani kila wakati. Akili ukisha ituni kwamba leo una mtihani, kwa vyovyote utasoma. Hivyo itengeneze mazingira ya kuituni akili yako kwamba kila siku kwenye maisha yako una mtihani. Hivyo jiulize, endapo mwalimu anatoa mtihani wa ghafla, je, utakuwa tayari kufanya? Ukiweza kujibu swali hili, basi utajua nini ninachomaanisha. Akili yetu sisi inatengenezwa na jinsi ya kuishi kwa mitihani. Ukiwekea mazingira ya wewe kwamba leo nina mtihani, basi nina hakika utasoma. Ukijiuliza kesho nina mtihani, basi leo utasoma. Basi akili itengeneze hivyo hivyo. Mbinu ya nne, panga muda wa kutosha kwa kila somo. Kwa mfano, umepanga kusoma somo moja let's say, lakini umepanga kusoma nini? Umepanga kusoma topic ngapi? Ukijua unataka kusoma topic ngapi, basi jikadirie muda ambao unafikiri ukizikalia chini utakuwa umezimaliza. Heshimu sana huo muda utakaokuwa umejipangia, kama nataka kusoma topic mbili labda ndani ya masaa mawili, basi hakikisha hizo topic umezisoma kweli na umezingatia muda na kuacha kila kitu. Mbinu ya tano, andaa mazingira rafiki, mahali pasafi kwa kujisomea. Kusoma ni nidhamu. Hivyo ndio maana shuleni tunafanya usafi kabla kuingia darasani. Hivyo wengine wanaoga, wanavaa nguo uniform safi ndipo wanaingia darasani. Basi hata kwenye mazingira yako ya wewe ya kujisomea, hakikisha ni mazingira yanakuwa ni masafi kuanzia mwili wako wewe mpaka madaftari yako au kaunta zako au laptop yako, isiwe na mambo mengi ya ajabu ajabu. Sawa? Hatua ya mbinu ya sita, ondoa au weka mbali vitu vinavyofikiri vitakuharibia ratiba yako. Kwa maana wakati unaposoma, weka vitu tu mezani kwako vile ambapo vitakusaidia kwa wakati huo. Sio huku nasoma, huku kuna simu, huku kuna TV, huku sio kuna vitu gani. Hivyo vitu vitakuharibia ratiba yako. Na mbinu ya saba, kaa mahali tulivu pasipo na kelele za aina yoyote ile. Kuna wengine wanapenda kusoma kwenye makelele, tumetofautiana.
Lakini huwa tunashauri mtu asome kwenye mazingira tulivu ili ubongo uweze kupokea taarifa moja kwa moja kwa kile ambacho wewe unakisoma. Mbinu ya nane, epuka kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Huku unasoma, huku una chat, huku unaongea, huku unafanya, huku unaimba, huku unasoma. Ni vitu ambavyo vitakuharibia mbinu zako za wewe kuweza kusoma na kukamata vitu kwa haraka kwenye akili yako. Hivyo ni lazima tu uhakikishe kwanza mambo mengi, epuka hayo mambo mengi ya kufanya wakati unasoma. So huyu ametoka kucheza mpira tu, hajaoga, anataka kuja kusoma. Huyu sijui kagombana, sijui na vitu na nani, sijui anataka kuja kusoma. Lazima unaposoma andaa mazingira na epuka kufanya vitu vingi sana kwa wakati huo, ambapo na kama umeamua kuplan kusoma kwa wakati huo, basi hakikisha unasoma kweli tu na unaacha kila kitu ambacho unafikiri kitakupotezea muda kwa wakati huo. Utakapoamua kuheshimu muda wako, basi vingine vyote achana navyo. Kama unafikiri huku unataka una simu inakuletea sababu ya wewe kuanza kuchati, ni vizuri ukaiacha ukaitupa huko pembeni. Utakapomaliza ndani ya masaa yako kadhaa, utairudia simu yako. Mbinu ya tisa, fanya mazoezi ya mwili mara kwa mara. Tuzoeshe miili yetu kufanya mazoezi kwa sababu ubongo huo unachoka na mwili unapelekea kuchoka. Hivyo tufanye mazoezi ili misuli iweze kuwa kakamavu na kuweza kuwa changamfu, na pia itakusaidia wewe ili kuweza kuwa na akili, kuwa active katika masomo yako, na hata kukuepushia ule uchovu usiokuwa na maana yoyote. Hivyo kuna mazoezi aina nyingi. Wengine wanaweza akaruka kamba, wengine wakafanya jogging, wengine akaruka push up, ili mradi tu ule mwili ukawa umetoa jasho kwa siku hiyo, then ukaoga zako ukaja darasani, ukaja kwenye ratiba zako za kila siku, basi utakuwa umeusaidia mwili kwa kiasi kikubwa sana na utaweza kufaulu mitihani yako. Mbinu au kanuni ya 10, pata muda mwingi wa kupumzika. Hapa tunazungumza sana Jumamosi au Jumapili. Hakikisha unapata siku moja katika hizo unalala kupumzika zaidi. Haijalishi usifanye kazi nyingine, hapana, lakini tumia hiyo siku kupumzika zaidi ili kurefresh yale mengine ambayo unafikiri yalikuharibia siku ndani ya wiki iliyopita. Utakapotumia mbinu hizi, nina uhakika utaweza kufanya vizuri katika mitihani yako. Nikukumbushe tu, mbinu namba 1, weka mipango ya somo husika au ya siku husika. Mbinu namba 2, weka ratiba ya kujisomea. Mbinu namba 3, jituni kuwa una mtihani kila siku. Mbinu namba 4, panga muda wa kutosha kwa kila somo husika. Mbinu namba 5, andaa mazingira safi kwa eneo unalolisoma. Mbinu namba 6, ondoa na weka mbali vitu vinavyofikiri vitakuharibia ratiba yako au muda wako wa kusoma. Mbinu namba 7, kaa mahali tulivu kwa maana ya mazingira, kwa kuna hewa, madirisha kuwa wazi wakati mwingine ili kuruhusu hewa ya kutosha. Mbinu namba 8, epuka kufanya mambo mengi wakati mmoja. Unapoamua kusoma, wewe soma tu zaidi. Mbinu namba 9, fanya mazoezi. Na mbinu namba 10, pata muda mwingi wa kupumzika. Asanteni na uendelee kusubscribe ili uendelee kujifunza vingi zaidi. Steven K.